Na nyinyi wote ambao mmekuja katika hii kanisa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hata wale wako nje kwa tent, hamjambo? Sijui kama wananiona kwa tent. Hapa ndani mnaniona vizuri? Wa bishop mnaniona vizuri? Mhubiri unaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Hapa ni wapi? Semeni wasikie, wanafikiria tunaweza kuwa mahali ingine. Hapa ni wapi? Meru. Nataka nichukue fursa hii kwanza niwashukuru kwa makaribisho ambayo mmenipa hapa Meru. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa huyu rafiki wa baba anaitwa Zablon Mathenge. Mara ya mwisho tulikuwa na Mheshimiwa Raila Odinga hapa Meru, ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024, na tulikuwa kwa hiyo hiyo boma ambaye tumekula breakfast leo kwa Mzee Mathenge. Nimesema Mzee Mathenge, ilikuwa ni uzito sana kuja kurudi kwa boma yako bila mdosi wangu kwa sababu ya yale yalifanyika, lakini kila kitu kinafanyika kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Na nataka nikushukuru sana kwamba hata baada ya baba kuondoka umechagua kuendeleza ile urafiki ambaye ilikuwepo kati ya chama cha ODM, kati ya baba na watu wa baba kama mimi. Nataka niseme asante sana kwa kunialika kwako tena. Ni heshima kubwa ambayo umenifanyia. Na mimi nataka nikuhakikishie, kwa sababu nilikuambia pale nyumbani, mimi ndio niko na register kama SG, mimi ndio niko na register ya marafiki wa baba, na najua pia maadui wake wale walikuwa wanampangia maovu, na wajua wote. Sasa leo hii kuna wengine wanatuambia tufukuze marafiki wa baba kama Mathenge, alafu tukumbatie wale watu walikuwa wanataka kummaliza kama Kasongo. Itawezekana kweli? Ndio maana mimi nimesema nataka nihakikishie marafiki wote wa baba wa kweli kama Zablon, mimi sitawaacha na urafiki wetu utazidi kuendelea. Nataka nishukuru mama yangu hapa ambaye ametusomea neno. Hilo neno ambalo umenipa nitatembea nalo. Nashukuru kwa maombi ambayo unasema unatuombea, kwa sababu kusema kweli safari ambayo tumejiingiza ndani hii, na unajua si kwa kupenda kwetu, tumejikuta hapo. Nani hapa alikuwa anajua miezi 6 ambayo imepita kwamba baba hata kuwepo na siasa za Kenya zitakuwa zimebadilika jinsi ambavyo imebadilika? Mimi nakumbuka Bwana Mathenge, Wakenya walikuwa wananiambia baada ya baba kufa, wengine walikuwa wanasema nachukua muda mrefu sana kuomboleza, niamke niende kazi. Unaona? Na nyinyi Wakenya wenyewe ndio mmetutoa kwa hiyo maombolezo. Mmetuambia iko kazi huku nje ya kufanya, safari ya kumaliza kazi ambayo baba alikuwa anajaribu kufanya, ikiwemo ujenzi wa hii kanisa hapa. So mimi nataka nichukue fursa hii nikuhakikishie ya kwamba kazi zote ambazo baba alikuwa anajaribu kufanya, zote ambazo alianzisha, maono ambayo alikuwa nayo juu ya taifa letu, ni jukumu letu sisi wote ambao tunajiita wanafunzi wake, watoto wake, kuhakikisha kwamba imefika mahali ilifaa ifike. So nataka nitoe hakikisho langu kwa hii kanisa kwamba kwa sababu umechagua kwamba tutakuwa marafiki, tutatembea hii safari pamoja. Mhubiri wa leo ni vizuri tumepatana hapa, ndugu yangu. Mungu ako na sababu ya kila kitu. Hujuangi ukienda mahali utakutana na nani, nani atakuhubiria, ni neno gani atakupatia. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye kupanga haya maneno. Umetuambia kwamba tukiinua haya madhabahu ndio itatupigania, ndio ngazi ama ile umesema daraja ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Mazungumzo kati yetu kama binadamu na Mungu yanapitia juu ya hiyo madhabahu, na kwamba ndiyo itatulinda. Mimi naomba kwamba kwa baraka zako ambazo umetupatia leo, hayo mambo ambayo umetutamkia leo.